Tukianza na nafasi ya 10, Ray pamoja na Chuchu Hans. Hawa ni wasanii wa Bongo Movies na kuna baadhi ya filamu ambazo wamekuwa wakizifanya wote kwa pamoja ama nyingine moja moja binafsi, na wana mashabiki wengi kwenye mitandao ya kijamii na wamekuwa wakiandikwa zaidi kwenye magazeti ya udaku kuhusiana na mahusiano yao. Nafasi ya 9 ni ya Wema Sepetu pamoja na Idris, moja kati ya couple ambayo inasemekana kuwa na drama nyingi zaidi kwenye mitandao, especially kwenye Instagram. Lakini hapa katikati hatuna uhakika kama ni kweli Wema amemwacha Idris ama inakwaje. Hiyo ni nafasi ya 9. Nafasi ya 8 ni Quick Rocka pamoja na Kajala, ni msanii pamoja na msanii wa Bongo Movie ambao nao pia wako kwenye headlines ya couple hapa Tanzania. Nafasi ya 7 ni ya Jokate Mwegelo pamoja na Alikiba, mjasiriamali pamoja na msanii wa kizazi kipya hapa Tanzania, Bongo Flava. Nafasi ya 7 hii ni moja kati ya couple ambayo ime make headlines pia kwenye vyombo mbalimbali vya habari, ni Harmonize pamoja na Jacqueline Wolper. Hivi karibuni wameibukia tu kwenye mahusiano, na tunakumbuka wiki mbili nyuma zilizopita kama sikosei, ama ni wiki moja, walionekana kwenda kutalii kwenye moja kati ya mbuga za wanyama maarufu hapa Tanzania. Nafasi ya 5 ni Aunty Ezekiel pamoja na Mose Iyobo ambao wamebahatika kupata mtoto wa kike na ni moja kati ya couple ambayo ina nguvu kubwa zaidi kwenye mitandao pia ya kijamii. Nafasi ya 4 ni Aika pamoja na Nahreel. Hawa wamekuwa kwenye mahusiano kwa muda mrefu na walianza mahusiano wakiwa shuleni huko India na mpaka sasa hivi wanafanya kazi vizuri kwenye recording label yao The Industry. Nafasi ya 3 ni Naju pamoja na Barnaba, moja kati ya couple ambayo inazungumzwa sana na kuwa na drama nyingi, hususan hizo video clip ambazo zimekuwa zikitupiwa kwenye mitandao ya YouTube pamoja na Instagram. Nafasi ya pili ni ya JUX pamoja na Vanessa Mdee. Inawezekana ikawa na nguvu ya namna yake kutokana na picha ambazo wanazipiga kwenye mitandao ya kijamii. Nafasi ya kwanza ni Diamond Platnumz pamoja na Zari, moja kati ya couple ambayo pia ina nguvu kubwa zaidi kwenye mitandao ya kijamii na imekuwa ikizungumzwa sana kwenye mitandao hiyo ya kijamii. Nafasi ni kwako, vote sasa hivi kwenye social media zetu, kwenye Instagram unaandika thebaseitv, Facebook thebaseitv, na then jinsi ambavyo mtaendelea kuvote na ndivyo jinsi ambavyo mtazidi kuzipa nguvu couple hizi kwa mwaka huu 2016. Ipi ni best couple kwako? Share na sisi kwenye Facebook, Twitter pamoja na Instagram thebaseitv.
Mimi best couple yangu kwenye hiyo list ni Vanessa na JUX.
Na tupe sababu dada Alice Kella, kwa nini hii ndio imekuwa best couple
Okay. Nice.
Kwanza kabisa na since nimeanza kuwaona, siwafuatilii sana, lakini kila nikikutana na issues zinazowahusu wao naona kuna uhalisia.
kwako?
Oh, naweza nikasema wako real.
Okay.
Ni watu ambao hawako kwa mapenzi kwa ajili ya kuonyesha maybe watu. Yaani since wanaanza hawakuwa kwa ajili ya hivyo.
Okay.
Na sisi mpaka kujua mahusiano yao, mpaka tumekuja kujua walikuwa washakuwa wapenzi wenyewe, wanasema mwaka mmoja before.
Show off. Yeah.
Sisi ndo tukaja kujua ile kusema official kwamba tuna date, lakini before hapo ni watu ambao wanasema sisi ni marafiki wa karibu, marafiki wa karibu. So walikuwa wanaangalia kitu tunachotaka kukifanya ni kweli au tutakuja kuzinguana kesho kutwa, au tunajaribu afu tunaweza tukatangaza afu tukaja kuharibika.
Au tunatengeneza kiki.
Yes. Kwa mpaka wakaamua kutangaza sisi tujue, walikuwa wanajua kabisa hii kitu ni real na tunapendana kweli. So uhalisia wa mapenzi yao wa kutokuigiza igiza ndio umenivutia namba moja. Kingine, wanaonyeshana wanapendana, haina uzito. Huwezi ukasema JUX anampenda zaidi Vanessa au Vanessa anampenda zaidi JUX, huwezi ukapima. Tofauti na mapenzi mengine unaweza ukasema huyu ndo namng'ang'ania sana huyu. So ni watu ambao wana vitu vingi vinavyovutia. Afu couple yao pia inavutia tu ukiwaona wanaendana. Si unajua?
Swaga nini? Uzungu uzungu mwingi.
Huyu anamvuta huyu, au huyu anapenda zaidi huyu, ila huyu hapendi huyu. Huyu
Ehe, yani kuna couple ukiziona unaona kabisa kuna mtu huyu kwanza yuko pale kwa hela au huyu anataka kupata jina kupitia mtu fulani.
hii ni kiki.
Si unajua?
Kiki hizo.
So wale yes, wengine wanatengeneza kiki
Followers, yani.
Haina noma.
wapate followers. Yaani kuna mapenzi mengine hadi kero kuyafuatilia.
Haina noma. Shout out, tuko na Alice, mmoja kati ya wasichana ambao wanafanya vizuri kwenye
Mfano mimi na Alice tukitengeneza ya kwetu
Ya kwenu nyinyi mtoto wenu hatatoka
itakiki.
ita trend, eh?
mzuri jamani.
Itakiki.
Tunazingatia mtoto hatatoka mzuri.